Karibu Tuzo Online.
Kwanza nikupongeze kwanza pale uliposema kwamba kila Yanga ilipo na mimi nipo. Kama ninavyowaelezaga, mimi sio shabiki wa mpira, mimi ni shabiki wa klabu. Na ukiona Yanga ina jambo alafu hujaniona katika jambo hilo, sina taarifa. Ila nikipata taarifa nikiwa pande za Majoe kule, bwana, utaniona mimi tayari na miwani miwili. Alafu mimi upate hata tabu ya kunitafuta. Ukiona miwani miwili tu duniani kote, Afrika Mashariki na Kati. Tena sio Afrika Mashariki na Kati, mpaka bara la Ulaya kule. Hakuna mtu anayevaa miwani miwili kama mimi. Ni mimi tu, na ndio maana jitaga rais wa Wahehe wote Tanzania, aka semaji la kimataifa, aka semaji la kafu la kujitegemea. Tuko vizuri Yanga, na ndio maana Yanga ilipo na mimi nipo. Ila huko nje huko kidogo mfuko na mama jinsi alivyokuwa pale nyumbani hali yake itabidi nisiende mbali. Ila kwa jinsi nilivyokuja hapa nimeona wachezaji tumewapa moyo, hakika mdogo wangu kutoka Iringa striker hatari la kimataifa Mzize anakwambia agenda Bwila FM uno. Yaani mwenyewe anakwambia yule mgana yule hakika tunakwenda kumnyoa pale nyumbani kwake. Yaani mgana tusoko kamfunge pa bahala pakwe pala. Tena bahala mbele ya vadade ya vayuve, yani ndugu zake mbeva tusoto kama funge bahala. Yani kwamba ndugu mbele ya ndugu zake, mama yake, dada yake, kaka yake, ndugu wote wakusanyike pale. Mgana achomoke mechi ya tarehe 8.
Okay, maneno haya tuliyazungumza wakati Dar es Salaam Africans wanatua hapa wakitokea kule Algeria wakienda kukutana na Ahly ambako wamecheza mechi yao juzi. Lakini maneno haya unayazungumza kwenye mechi na Medeama, na hapa umefika kwa ajili ya kuweza kuwapa moyo wachezaji wenu. Ni kipi haswa kinachokusukuma wewe kila Yanga wanapokuwepo na wewe unakuwepo?
Kitu kinachonisukuma kutokana na uwezo ambao wanauonyesha wachezaji uwanjani. Unajua mpaka shabiki au mwanachama anajitokeza kila Yanga ilipo, hasa hasa kikosi cha Yanga kiwe kikosi kamili, msemaji au pamoja na mwenyekiti wa Yanga. Kinachonisukuma na kinanipa jeuri kutokana na ule uchezaji unanipa raha. Ingawa mimi sipendi mpira, napenda timu, lakini ule uchezaji naona kabisa kikosi bado na nini, bado nina imani nacho. Kwa sababu siku ile tulivyokuwa tunapokea kutoka Algeria, na hisi mliokuwepo tuliokuwepo au walioona mpira kupitia kwenye vibanda umiza kwenye ma TV, na hisi pira lile mmeliona. Unaona kabisa pira lililopigwa pale Algeria ni pira winome, pira wiangasule, pira baba mkanye mwanao, baba nenda, pira nenda kafie mbele ya safari. Lakini sasa kuna msemo unasema kwamba unaweza ukaweka nia kwamba anaenda kupata matokeo na ukampigia mpira mkubwa kweli kweli, afu mpinzani wako akapiga mpira mdogo, afu alopiga mpira mdogo akapata matokeo, wewe ulopiga mpira mkubwa na ukafungwa. Kwa hiyo Yes, nimekatika ambao siku ambao tulipiga mpira mkubwa ni siku ile, lakini matokeo yakawa sio goli.
Kama kilichotokea kwa Belouizdad.
Ndio ile anasema kwamba anakwambia kuna msemo mmoja wanakwambia unaweza ukapiga bajeti zako afu mwisho wa siku ile mipango ulopanga ikaenda tofauti. Wakwambia mipango sio matumizi. Lakini sasa walivyorudi Dar es Salaam, kwa jinsi nilivyoona siku ile, nikasema Mpemba atakaye kuja hapa, yani yule Mwarabu ambaye mimi namfananisha kama na Wapemba. Nasema atakapokuja siku hiyo hapa mnamo tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 2. Nasema huyu Mpemba huyu aliocheza na watoto wa Mudi akatoa sare mechi ya kwanza, sare hapa 2-2, walivyoenda kule kwake 2-2 tena sare ya pili. Nikasema Mpemba huyu atakapokuja hapa lazima adondoshe pointi 3 muhimu. Lakini mwisho wa siku unaona ngoma ile sare ile. Lakini sare yenyewe ukiangalia Kama mtoto wa Mudi na sare ile ambao ukiangalia ya kwetu sisi na watoto wa Mudi.
Kama alichokipata mtoto wa Mudi.
Sisi natakiwa yani sisi tujivunie kutokana na jinsi wachezaji tarehe 2 jinsi walivyopiga mpira mkubwa. Hata hiyo tarehe 2 bado wamepiga mpira mkubwa kwelikweli. Kwa sababu ukiangalia zile dakika walivyofunga lile goli wale Waarabu wale. Yani asilimia kubwa ya mashabiki wengine walishaanza kuondoka ondoka kijua ngoma imeshalala ile, imeshaisha, kwa sababu ilifungwa ile goli dakika 80 kama na mbili hivi. Ina maana bado dakika 8 mpira uishe. Ukiongeza na zile za refa dakika 2 zile, unaona unapata 10 pale. Kwa hiyo watu walijua kabisa mpira huu, biashara hii ndio Yanga akafanyaje, kashapoteza mchezo wa pili. Lakini mimi uwaga na imani hii kwamba haiishi mpaka ishe. Uwaga siondoki, haiishi mpaka ishe. Nikasubiria kweli mpaka dakika 90 zikaisha. Yaani wale bado wanashangilia shangilia kule, wale Waarabu pamoja na mpambe wao watoto wa Mudi wale. Bado wanashangilia shangilia kule, Pacome akawaweka. Kwa hiyo tukatoka pale ngoma buyu buyu. Hiyo tena ikaninyanyua nikaa na matumaini tena, na ndio maana ukanikuta nimetoka pande za Majoe kule nikaja kuwasindikiza wachezaji na kuwapigia makofi na kuwapa moyo kwamba mechi hiyo au mechi hizo zilizobaki katika mechi 4, yani ndani 2 nje 2. Sasa katika mechi hizi lazima tupate pointi ngapi? Pointi 10 na ngapi? Pointi mechi 4, pointi 12, si ndio hivyo? Sasa pointi 12 naanza wapi? Lazima nianze kwa Mgana, Medeama. Tarehe itakuwa kwenye tarehe 8 8 hivi. Mechi hii Nasema ukisikia vyuma vimeumana ndo mechi hii. Kwa sababu nikiangalia kundi letu sisi, anayeongoza kundi ana pointi 4. Kashinda nyumbani kwake, katoa sare ugenini, yani Tanzania ambao kwa Yanga ikiwa mwenyeji ametoa sare. Kwa hiyo ana pointi 4. Ila wale wengine wote wale wana pointi 3 3. Sasa najua nikipiga hesabu zangu za haraka haraka nikiwa kama rais wote Tanzania, I'm coming, naona robo finali hii hapa. Kwa sababu nikimlakachua yule nani Medeama siku ya tarehe 8, yule Medeama nageuka naye yule. Nikija nikipasha pasha kwenye mechi moja kwenye ligi kuu, bado atakavyokuja yule Medeama naye nakuja na mlambalamba hapa. Nikishamlambalamba Medeama hapa nakuwa na pointi zangu 7. Kipindi hicho namsubiria yule alonipiga 3 yule. Yule naye nakuja na mgonga gonga yule ndo nakuja namuivisha kama ubwabwa, anaiva juu na chini yule. Kwa sababu ukiangalia alivyonipiga chuma 3 ni jinsi gani alivyoongea maumivu. Kwa wale wote lazima wadondoshe pointi 3 muhimu. Yaani nikiwalakachua hawa wote hawa nakuwa na pointi zangu 10. Nikiwa na pointi zangu 10 ina maana mimi nahitaji pointi 1 tu au ikiwezekana au pointi 3. Sasa kwenye mechi ya mwisho ndo namfuata Mpemba kule. Kwa Mpemba yule na yeye naenda kumchezeshia kwata pale pale, nampelekea pira kifuru fumbi na kwenda kumuuliza Saru uliipataje Benjamin Mkapa? Yule naye namdondoshia ndanda Kosovo pira kifuru fumbi namdufua pale na kwa nimesema imani na nguvu ya kusonga robo finali bado ninayo. Nguvu ninayo, uwezo ninao, nia tuna. Wachezaji wote ukiangalia nyuso zao wamekunja ngita. Na nyinyi wenyewe mlikuwepo hapa katika wachezaji wa kwanza kapita, wa pili, wa tatu. Unaona walikuwa wanaongea hapa. Zaidi zaidi amekuja kuongea nani kidogo tu hapo, akaja kuongea labda na msemaji, lakini asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamepita hapa hakuna aloongea. Maana anasema kwa usimwage mboga kwenye, usimwage mahindi kwenye kuku wengi. Mpaka mtu aongei, ina maana huyu ana hasira, ana jambo lake. Sasa tarehe 8 ndio mtashuhudia sasa. Upande wa pili anatucheka anasema tunaburuta mkia. Sasa wambea hawa unaweza kusema kwamba wanasema kweli, lakini tatizo hawajaruhusiwa. Sasa mnamo tarehe 8 nakwenda kuna sasa hivi sina buruta mkia. Mnamo tarehe 8 nakwenda kukamata nafasi ya pili. Na maana yule Mwarabu atakuwa anaongoza kundi, alafu namgonga Medeama, mimi nakuwa na pointi zangu 4 naongoza kundi nakamata nafasi ya pili. Nimesema uwezo tunao wa kwenda kuingia robo finali na sio kuishia robo finali, tunataka tuvunje rekodi za watoto wa Mudi, tutoke robo finali tuingie nusu finali, finali turudi na kombe kabisa. Uwezo tunao, nia tunayo. Kuna msemo nakwambia not street not surrender, bado tujakata tamaa. Yani hakuna kurudi nyuma, mapambano bado yanaendelea. Hakika kwenye mechi hizi 4 hatumwachi mtu salama shehe. Tuko vizuri.
Okay, tulikuona wakati wachezaji wanawasili mahali hapa pamoja na viongozi, ulikuwa ukiwafuata mmoja mmoja na kuweza kuzungumza nao. Unaweza ukatuibia siri kidogo, nini kikubwa hasa ambacho unazungumza na wachezaji pamoja na viongozi wakati wanawasili hapa kwa ajili ya safari?
Mimi nilichokuwa nawasihi kwamba sisi tunawategemea nyinyi kama wanajeshi. Kama nyinyi wanajeshi, kwa hiyo inatakiwa mnapokwenda huko ni Ghana pambaneni, hakikisheni mnamkaba mtu, yani mnamkaba mtu na mtu kwamba wasiweze kupumua. Na yale mapigo ambayo mmempelekea yule pale ni Algeria, inatakiwa yale mapigo mwapelekee vile vile. Msikate tamaa. Hakuna kurudi nyuma. Not street not surrender. Hakuna kurudi nyuma. Tumepoteza mchezo ule jana, mpiga mpira mkubwa. Sasa mpira ule mkaja mkauonyesha tena kwenye mechi tuliocheza na Al Ahly. Sasa unaona jinsi gani kwamba mapambano haya bado hayajaendelea, japo tulimpelekea moto Al Ahly hapa, mwisho wa siku tukatoka sare. Sasa pale nilikuwa namfuata moja moja kwamba agenda Bwile afe muno kutokata tamaa, kwamba mechi zijazo hizo mnazokwenda kucheza huko Ghana huko, hakikisheni mnarudi pointi 3 muhimu ili tuweze kukaa nafasi nzuri, nafasi ya pili, na mtatukuta tena hapa hapa tunawasubiria tukiwapongeza, huku tukiwacheka majirani wakigongwa kule na wanaenda kucheza na nani wao Wydad, kwamba atadufuliwa kule, alafu sisi huku tutakuwa nafasi ya maana kipigika kule atakuwa anaburuta mkia kama anavyonicheka mimi, anasema mimi sina buluza mkia sijui, lakini anashindwa kuvuta picha kwamba sisi kuanzia uongozi, wachezaji, mashabiki, muunganiko wetu uko titi. Angalia timu lao mpaka sasa hivi limegawanyika vipande vipande. Tufuatilia sisi. Sasa unasema mwache tufuatilie sisi sasa timu lake kule litakapoenda kudufuliwa kule na hivyo alivyokata tamaa kwenda uwanjani, sisi hatuna ganoma. Sisi Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko.